Tunashukuru mashindano yameisha, tumepata ushindi na tunaendelea na mashindano mengine.
Mwenyekiti, kuna taarifa zinaenea sana kwa kasi kwamba Benchikha anaondoka Simba. Hebu tuweke wazi kuhusiana na hii.
Hiyo sio taarifa ya klabu. Kuenea si ni sawa, lakini taarifa ya klabu itatolewa kama itakuwepo.
Lakini vipi kuhusiana na yeye kuendelea kusalia hapo?
Nimesema taarifa itatolewa kama itakuwepo.
Bado yupo Simba Benchikha.
Mpaka sasa hivi ndio ilivyo.
Neno lako mwenyekiti, kuelekea michezo ya kumalizia msimu huu kwenye ligi kuu.
Tunaendelea na mashindano kwa maana kesho kutwa tutakuwa na mchezo wa ligi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumemaliza hili na tutaendelea na mengine.
Ni faraja kiasi gani kwenda kushiriki kombe hili la Muungano na kulibeba, lakini pia inaonekana kama imerejesha furaha kwa mashabiki na wanachama wa Simba?
Mashindano ndio mazumuni ya timu. Mara zote nataka kushiriki mashindano na kushinda. Kwa hiyo tumeshiriki, tumeshinda, ni jambo zuri, tunamshukuru Mungu na tutaendelea na yaliyobakia.
Baadhi ya watu ni kama walikuwa wameikatia tamaa Simba, lakini pia wapo mashabiki ambao wanaisupport timu, lakini wapo ambao bado pia wanaendelea kuikatia tamaa. Wao wanazungumza nao nini mashabiki kama hao?
Hiyo hali ya kawaida ya binadamu, kukata tamaa ni jambo la kawaida. Binadamu anaweza kukata tamaa, lakini wale ambao wana mapenzi ya dhati tumesafiri nao, tumeenda, wameshiriki, wameshangilia, wameiunga mkono timu yao, na wengine waliobaki hapa Dar es Salaam wameendelea kuunga mkono timu yao. Kwa hiyo yapo mambo yanatokea wakati mwingine yanakuwa sio mazuri, lakini haimaanishi kwamba wakati wote mambo yatakuwa sio mazuri.